Ambao watapambana na mabondia walioko Tanzania kwa kusudi hasa kuitangaza utalii. Kwa hiyo hatutakuwa na mkanda, lakini lengo kubwa kabisa kutangaza utalii, na wamekubaliana kufanya hivyo, na mimi kama promoter nafikiri tutakuwa tumesaidia taifa letu kuweza kuonyesha utalii wa Tanzania na ndugu zetu waje nje, na inawezekana kabisa katika hali ya kuendelea na udhamini tukaweza tukapata hata watu wakaodhamini kwamba mabondia wakawa ni vinara wa sehemu mbalimbali, akawa mtu akawa Simba pamoja ambaye ni bondia, mwingine akapata jina la Faru kutokana na yale michezo itakavyokwenda na jinsi watakavyoendelea kupambana. Kwa hiyo tunawashukuru pia Azam kwamba wameweza kutudhamini pia, na tunaendelea kuomba wadhamini mbalimbali hususan wenye maeneo ya utalii kule Arusha, lakini bodi ya utalii na wengine wote wajitokeze, mabenki yetu yajitokeze, kwa sababu mwisho wa siku boxing ni ajira, na tumeona kwa sasa imekuwa ni mchezo unaopendwa sana katika taifa letu la Tanzania, na vijana wengi wameajiriwa, wasichana na kwa wavulana. Na kama mlivyoona katika listi tulionayo, ni listi ambayo tumechagua mabondia wazuri ambao wanaenda kupambana na wasichana, akiwepo tunacheza buti mbili za wasichana.
Tukataka tujue zaidi katika pambano hili, umesema kwamba mnatembelea vituo vya utalii. Msha allocate ni vituo gani mnaweza mkatembelea?
Swala sio kutembelea vituo vya utalii, swala ni kulitangaza utalii, na hii tunashirikiana na vyombo vya habari, lakini pamoja na wizara inayohusika na mambo ya utalii. Kwa hiyo tumefanya Arusha kwa sababu ndio kitovu cha utalii. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunavyoendelea kupanga, kwa sababu mwezi wa 11 hujafika, lakini tunataka tuwatembeze Ngorongoro, tuwatembeze kwenye sehemu ambazo za utalii, vijana wetu waweze kujua umuhimu wa kuwa na maeneo hayo. Kwa hiyo tutawalipia wakaweze kuona jinsi ambavyo Mungu ametubariki katika taifa letu la Tanzania, hususan mambo ya kitalii. Kwanza tunafahamu kabisa Eric Katompa pamoja na Dulla Mbabe wamekuwa wakikwepana kwepana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtegemee mchezo mzuri na kwamba watu tumeweza kuwakutanisha, hicho ni kitu cha msingi kabisa kuliko vyote. Lakini pia tuone, unajua michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo inaleta umoja. Kwa hiyo tunaamini katika hizi wiki au mwezi huu wote tunapoendelea kutangaza pambano hili, tuje kwa pamoja, tukutane, tukaishi pamoja pale Arusha, tukaongeze uchumi wa Arusha, lakini mwisho wa siku tukajipe burudani kama watazamaji na kutoa ajira kwa vijana wetu.
Kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru Azam Media kwa kutusapoti. Pia napenda kushukuru blogu zote globally na karibu TV zote mmetusapoti. Sisi nashukuru. Pia napenda kumshukuru mwandaji wa pambano Hashtag, alafu sisi ni people.
Sisi ni people.
Sasa hapa tunaondoa sisi ni people, tunaweka this is Katompa, this is Dulla Mbabe. Kwa sasa siwezi kuongopa kwamba nimejiandaa, bado sijajiandaa. Ila ninapotoka na hapa ndio naenda kujiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Kwa maana hiyo naenda kusema tu wa Tanzania, Katompa karibu. Ulikuja mara kwanza, ulikuja mara pili, ulikuja mara tatu, hata hivi ni mara nne. Najua sasa hivi unakuja kula kichapo afu urudi tena. Yaani ukiondoka hamna promote, yaani ndio kawaida ya Tanzania jinsi tulivyo. Yaani ukila kichapo watu hawakutaki. Kwa maana njoo mara ya nne unakuja unahukumiwa afu utarudi kwenu. Salamu Katompa na yeye anajua kwa mtu anakutana naye ni nani. Ndio mara kwanza kala kona. Ila mara pili najua mama mkwe atamkamata tu atamleta. Ila salamu yangu Katompa sasa hivi ukija ni mguu wa shingo mguu wa roho. Kufuga nywele kupenda wewe shilingi 100 tu.
Unazungumziaje wa kupata fursa hiyo ya kutembelea vituo vya utalii ukiwa kama bondia, na ni mara yako ya ngapi kutembelea hivyo vituo?
Ni mara yangu ya kwanza na namuomba mama yaendeleze jukumu hili kwa sababu kuanzia ngazi za juu, Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza katika swala la utalii, na mama pia hapa promoter anasisitiza swala la utalii. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimefurahi kwa sababu nitaenda na familia yangu, mimi, mke wangu, watoto wangu, tutakwenda, tutapambana, tukitoka hapo tunaenda kutalii.
Siku zote huwa najipanga vizuri, lakini kwenye hili sio kwamba naenda kujipanga, yani kwenye hili naenda kuongeza mazoezi ambayo nilikuwa nafanya, naenda kuongeza kidogo kwa sababu mimi najipanga kila siku. Lakini vile namshukuru sana Mungu kupata nafasi hii kwa sababu kwenye hili nafikiri kwa hapa Tanzania hii ni mara pili sasa nacheza mpambano wa kimataifa, na kwenye hili pia nitaenda kucheza na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo nipo tayari sana kuonyesha Watanzania jinsi gani ambavyo nina ukubwa kiasi gani kwenye ngumi, yani how great I am. Kwa sasa hapa nimeweka makazi Tanzania, yani nimerudi nyumbani, yani nipo nyumbani. Hata wapinzani wangu nafikiri wameshaanza kupata taarifa, kwa sababu hata wale ninawataka sasa hivi wanakimbilia huko, wanakimbilia huko. Wengine hata nikiwataka kama hivi wanakuambia ngoja mpaka tukamuulize mama. Wa mwisho nilicheza na Nasibu Ramadhani nikampiga mkono mmoja, Lakini nikamtaka tena kwenye marudiano. Unajua mabondia wengi sana nikishachezaga nao hata nikiwataka kwenye marudiano wanakuwa wanakataa kutokana na aina ya vipigo ninavyowapa. Lakini kwa safari hapa inamshukuru sana Mungu kwa sababu nimepata pambano la kimataifa, na kwa pambano hili hapa ilikuwa mpinzani wangu anayekuja ajue kabisa kwamba nitatumia mikono miwili, situmii mkono mmoja. Nitumie mkono mmoja mara kwanza kwa sababu nilikuwa nataka kupigana kizalendo. Lakini kwa sababu hili hapa ni pambano la kimataifa na zamana alionipa Tanzania kucheza na promoter na nafasi zote nilizozipata nitazitumia vizuri. Natumia mikono miwili na nahakikisha kabisa napata ushindi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, na pia nishukuru promoter kwa kuweza kunikumbuka na kunipa fight. Na mnajua nimetoka kujeruhiwa, lakini siwezi kusema nilijeruhiwa na bondia. Kuna watu walinijeruhi, sio bondia. Lakini sasa ninachokwenda kukifanya Arusha, hata kama watapanga kunijeruhi tena, bahati hiyo hawatopata. Yaani na hakika kabisa bondia hawezi kumaliza.